Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Katika majibu yake Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba asilimia 80 ya wananchi wa Kibamba wanapata maji ya bomba, jambo ambalo ni taarifa ya uongo imetolewa bungeni, kwa sababu ukiangalia mtandao wa maji ulivyo, kuna maeneo mengi hayana kabisa mabomba ya maji, na hata yenye mabomba ya maji bado kuna maeneo ambayo hayatoi maji. Nikitoa mfano kuna kata sita tu jimbo la Kibamba. Kata ya Goba, mitaa ya Goba, Matosa, Tegeta A na kadhalika, pamoja na waziri kuahidi Februari maji yatatoka, hayatoi maji. Kata ya Mbezi, mitaa ya Mbezi Luis, mitaa ya Makabe, Msakuzi hakuna kabisa mabomba, Makabe yapo lakini maji hayatoki. Pijimagoe hakuna mabomba, Msumi hakuna mabomba. Kata ya Kibamba kule Hondogo, Kibwegere hakuna mtandao wa maji wa kuwezesha maji kutoka. Kata ya Kwembe, Kingazi B na mitaa mingine kwa ujumla, kata ya Msigani, maeneo ya Msingwa, maeneo ya Malamba na maeneo mengine yote hayo. Sasa kwa kuwa waziri ametoa jibu la uongo bungeni, Mheshimiwa Naibu Waziri, sasa je, yuko tayari kutoa takwimu ya ukweli ya hali halisi ya upatikanaji wa maji jimbo la Kibamba na orodha mtaa kwa mtaa ya upatikanaji wa maji na hatua za utekelezaji? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais akiwa ziarani amesema kwamba Wizara ya Maji ni kati ya wizara ambayo ina mainjinia wanaperform ovyo ovyo. Kuna miradi mingi ya maji kwa assessment ya Wizara ya Maji ambayo ni miradi hewa, badala ya kutoka maji inatoka hewa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameshatoa kauli na naamini kauli ya Rais ni agizo, je, Wizara ya Maji iko tayari kuleta bungeni taarifa ya assessment aliyoisema Rais ya Wizara ya Fedha ili tupitie hatua kwa hatua tuchukue hatua juu ya miradi hewa katika maeneo mbalimbali nchini?
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza napenda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mnyika, serikali imefanya kazi kubwa sana na yeye anafahamu kabisa. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna mgao mkubwa sana, lakini sasa hivi kuna utekelezaji zaidi ya asilimia 85 ya upatikanaji katika jiji la Dar es Salaam. Anasema taarifa tulioisema ni ya uongo. Mheshimiwa Naibu Spika, nisome swali lake Mheshimiwa mbunge, ukisoma kipengele cha B anataka kujua ni mitaa ipi katika jimbo la Kibamba maji hayatoki. Sasa kama mbunge mitaa yako hujui ipi inayopata maji, unawezaje kuniuliza mimi Mheshimiwa Waziri? Labda kwa ushauri mdogo tu ni mshauri kaka yangu afanye ziara katika jimbo lake, aone kazi kubwa ambayo inayofanywa na serikali, aende Hondogo aone mtekelezaji wa mradi unaofanyika, aende katika kata ya Matosa aone utekelezaji wa miradi unaofanyika, na mimi nipo tayari kuombazana na wewe nikakuonyeshe kazi nzuri iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimhakikishie anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa, na kushauri uende jimboni na ufanye ziara uone kazi kubwa inayofanyika. Lakini kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kabisa baadhi ya miradi ya utekelezaji wa miradi ya maji imekuwa kusuasua. Lakini sisi kama Wizara ya Maji tumekuwa tukichukua hatua kwa wahandisi wababaishaji, lakini pia tumeanzisha sasa wakala wa maji vijijini. Nataka niwahakikishie tumejipanga vizuri katika kuhakikisha natatua tatizo la maji. Wahandisi wote wababaishaji hawana nafasi katika Wizara ya Maji. Tumejipanga katika kuhakikisha wakala huu unaenda kutatua tatizo la maji vijijini. Asante.